Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini Bwana amekuamsha salama alfajiri ya leo, siku nzuri ya Jumanne, ili kusudi tuweze kushirikiana pamoja katika neno la siku. Tunaposema neno la siku, hasa kwetu sisi ambao ni watoto wa Mungu, ni neno ambalo linatusaidia kutuongoza siku nzima ya leo na hata siku zingine katika maisha yetu. Maana Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa neno la Mungu ni mwanga wa njia yako, mpendwa wangu unayenisikiliza, ni mwanga wa maisha yetu kila wakati. Kwa hiyo karibu sana, nikukaribishe tunapoanza kipindi hiki cha dakika 30 siku ya leo ya Jumanne. Neno letu tunalipata katika kitabu cha Joshua mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Joshua mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Nasoma katika jina la Yesu. Kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima, katika Shefela na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanon, yaani huyo Muhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Israeli kwa nia moja. Mstari wa 3. Lakini wenyeji wa Gibeon waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikukuu vilivyoraruka raruka na kutiwa viraka, na viatu vilivyotoboka na kushonwa shonwa katika miguu yao, na mavao makuukuu waliokuwa wanavaa. Tena mkate wote wa chakula chao ulikuwa umekauka na kuingia koga. Nao wakamwendea Yoshua hata Maragoni huko Gilgali, na wakamwambia yeye na watu wa Israeli, sisi tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao Wahivi, labda mwakaa katikati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, sisi tu watumishi wako. Yoshua akawauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyofanya huyo huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wawili wa Amori waliokaa huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Maana huyo Sihoni mfalme wa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa huko Ashitaroti. Kisha wazee wetu na wenyeji wote wa nchi yetu walinena nasi na kutuambia, chukueni vyakula mkononi mwenu kwa ajili ya safari, mwende mkawalaki watu hao na kuwaambia, sisi tu watumishi wenu Basi sasa fanyeni agano nasi. Huu mkate wetu tuliutoa ukali moto katika nyumba zetu siku hiyo tuliotoka kuja kwenu, uwe chakula chetu. Lakini sasa tazama, umekauka na kuingia koga. Na viriba vyetu hivi tulivyovitia divai vilikuwa ni vipya, sasa tazama vimeraruka raruka. Na haya mavazi yetu na viatu vyetu vimekuwa vikukuu kwa vile tulivyokuja safari ya mbali sana. Basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia. Naomba niongeze mstari wa 16. Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu, baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao. Kisha wana wa Israeli walisafiri wakaifikiria miji ya watu hao siku ya tatu. Basi miji ya watu hao ilikuwa ni hii: Gibeoni na Kefira na Beerothi na Kiriath-Yearimu. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana alfajiri ya leo, siku njema, siku ya Jumanne. Asante kwa ajili ya ndugu zangu hawa wanaonitazama. Naamini Mungu una neno jema la kusema nasi sote, kama ambavyo umesema nami wakati najiandaa. Bwana, umenena nami mambo mengi. Naomba sasa useme na watu wako, sema na kila mmoja wetu. Neno hili likawe msaada kwa siku nzima ya leo na katika maisha yetu ya kila siku. Ubarikiwe Mungu wetu na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Pendo wangu mtazamaji wa Sibuka TV, somo letu alfajiri ya leo ni linasema kwamba uwe makini unapofanya mapatano. Uwe makini unapofanya mapatano. Ningeweza kusema unapofanya mapatano yawayo yote. Uwe makini unapofanya mapatano yawayo yote. Ninajua wewe na mimi, hasa wewe unayenitazama, yamkini umeokoka, na kama hujaokoka, somo hili pia lina manufaa sana kwako. Uwe makini unapofanya mapatano. Mapatano ni kitu gani? Mapatano ni makubaliano kati ya pande mbili zinazohusika juu ya jambo fulani ambalo litakuwa na maslahi kwa pande zote mbili. Hayo ndiyo yanaitwa mapatano au ni makubaliano. Ni makubaliano kati ya pande mbili, na makubaliano haya lazima yawe na maslahi pande zote mbili. Tunaposema pande mbili, inaweza kawa ni mtu kwa mtu au kikundi fulani cha watu na kikundi kingine. Wakati mwingine tukienda sana, mapatano yanaweza yakawa kati ya nchi na nchi. Unaweza kuwa na mapatano ya biashara, nchi A na nchi B zinakubaliana kwamba tutafanya biashara kwa haya na haya. Wewe utakuwa unaleta hiki na mimi nitakuwa nakuletea hiki, na tutauziana kwa utaratibu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapatano kifupi ni makubaliano yanayofanywa na pande mbili tatu, na pande mbili husika, kwa maana ya kwamba yatakuwa na faida kwa pande zote mbili. Si rahisi sana watu kuingia mapatano na upande mmoja ukawa unapata hasara au unaumia. Katika somo hili tunaona pia watu wa Mungu, taifa la Mungu, wana wa Israeli wakiwa wanaingia katika nchi yao ya ahadi.
Walifanya mapatano na hao Wagibeoni. Ukichunguza mapatano yao yalikuwa ni mapatano ambayo baadaye yaliwaletea hasara au yalikuwa ni miiba kwao, yalikuwa ni tanzi kwao. Ndio maana nimesema uwe makini unapofanya mapatano ya wayo yote. Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini, kwa sababu hakuna ulinganifu kati ya aliyeamini na asiyeamini, kati ya nuru na giza. Mtume Paulo anaendelea kusema hakuna ulinganifu kati ya hekalu la Mungu na hekalu la Shetani. Tunaposema msifanye mapatano na watu wasioamini, tunamaanisha ya kwamba wewe umeokoka na mwenzako hajaokoka. Si rahisi sana mkaenda wote vizuri, si rahisi. Hata katika biashara, hata katika jambo lingine liwalo lolote, mwenzako anaweza kuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji, hata kama ni biashara mnafanya pamoja, ili kubariki biashara yake, kwa mawazo yake anaweza kufikiri ili kulinda biashara yake. Na wewe ambaye umeokoka, wewe unamtegemea Mungu. Kwa hiyo biashara yenu hiyo, mapatano yenu katika biashara au katika jambo ambalo mmekubaliana kulitenda, hayatafika mbali. Inawezekana mwenzako akafanikiwa katika biashara yake au katika ile ambayo mmekubaliana, lakini kwako ukapata hasara. Na mara nyingi ndivyo inavyokuwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili asubuhi ya leo, nataka nikuambie kwamba ni vema uwe makini. Uwe makini unapofanya mapatano ya wayo yote. Na anaposema unapofanya mapatano ya wayo yote, hii maana yake ni katika maisha yako, katika maisha ya wokovu, katika maisha ya kawaida. Hata unapoamua kuoa ukiwa labda ni kijana au unaamua kuolewa wewe ni binti, ni lazima uwe makini unapofanya mapatano. Katika somo hili tunaona ya kwamba Joshua wamevuka mto Yordan pamoja na wana wa Israeli kwa ushindi sana. Biblia inasema wale makuhani walipojipanga wakiwa wamebeba lile sanduku la Bwana, maji yalikauka na wana wa Israeli wakapita. Najua Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Kwenye bahari ya Shamu Musa alipiga maji, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakapita. Lakini kwenye mto Jordan tunaona Mungu anamwambia Joshua kwamba makuhani walibebe lile sanduku la agano, waende pale wajipange katikati ya maji, na akawapo taratibu wa kuvuka. Walivuka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo unapoweza kujua ya kwamba utendaji wa Mungu ni wa ajabu sana. Mungu hana njia moja ya kufanya kazi. Mungu hana njia moja ya kuponya. Mungu hana njia moja ya kuokoa. Alimwokoa Shadraka na Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto. Malaika wa wokovu aliingia kwenye ule moto, waliona mwana wa miungu ndani. Wanaweza wasema mbona tunaona mtu mwingine wanne na mfano wa huyo mtu ni kama mwana wa miungu. Nebukadneza alishangaa, alisema tunaona mtu mwingine wanne na sisi tumetupa watu watatu. Kwa hiyo Mungu aliwaokoa kina Shadraka na Meshaki kwa njia ya kumtuma malaika wake mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alimwokoa Petro kwa namna ile ile. Lakini kwa kina Sila na Paulo tunaona gereza lilitikisika wakati wanasifu. Manake nguvu ya Mungu ilishuka mahala pale. Milango ya gereza ikafunguka. Wakati Petro anaokolewa na malaika kutoka gerezani, lakini Paulo na Sila wao wanafanyiwa wokovu mwingine kupitia sifa. Tunaona hapa Joshua wanavuka mto Yordan baada ya kubeba ile sanduku la Mungu ambalo liliwakilisha uwepo wa Mungu. Lakini tunamwona nabii Elia na Elisha. Elia anakunja vazi lake, anapiga maji, maji yanagawanyika, wanapita. Elisha naye anakuja kwa kutumia vazi la Elia, anayapiga maji, wanapita. Huo ni wokovu au ni njia ambazo Mungu anaonyesha utendaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wana wa Israeli walipovuka mto Jordan kwa nguvu ya Mungu, kwa uweza mkuu, kwanza ilikuwa ni tishio kubwa. Wanapopima yale mataifa yaliyokuwepo, walipopima miujiza, matendo makuu ya Mungu aliyowafanyia wana wa Israeli tangu wametoka Misri, mioyo yao iliyeyuka, lakini pia wengine walikuwa ni wabishi. Kwa hiyo tunaambiwa makabila, mataifa saba ng'ambo ya mto Jordan walipovuka kina Joshua yalijiandaa kupambana nao. Hayo mataifa tunaambiwa Wahiti, Waamori, Wakanani, Wayebusi, Wahivi, Wagirigashi. Mataifa saba yalijiandaa kupambana na wana wa Israeli. Biblia inasema kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima na katika Shefala, katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanon, yaani huyo Muhiti na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na Israeli kwa nia moja. Walijikutanisha ili wapigane na Israeli. Hiyo ni fundisho pia. Watu wa Mungu, tunapofanikiwa usifikiri shetani anafurahi. Anajipanga upya ili apambane na wewe. Lakini tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu vita si vita vyetu, ni vita vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Walijipanga, lakini Bwana aliwapangua. Sasa katika somo letu tunaambiwa wakati hao wanajipanga wawashambulie Wagibeoni, ambao walikuwa ni masalia ya Waamori na Wahivi, wao waliona hapana, sisi hatuwezi kupambana na Waisraeli, hao watu wana nguvu. Wao wakaona wachukue hatua nyingine. Biblia inasema wakafanya kwa hila. Naposoma neno hili, ndugu zangu, nataka ukumbuke shetani ni mjanja na anafanya hila. Anafanya hila kupambana na watu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Paulo akaandika maneno haya akituhimiza. Naomba nisome neno hilo kwa sababu hapa tunaona Wagibeoni wanafanya hila, na ukienda kwenye bustani ya Eden, shetani pia alifanya hila. Ni lazima uwe makini. Bwana Yesu atusaidie. Uwe makini katika jambo hili. Biblia inasema katika Waefeso 6 ule mstari wa 10 na wa 11, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu. Manake ujae neno, uwe mkweli, ujae maombi, ujae haki, uwe na usafi wa mawazo, usafi wa moyo, kweli, imani, ujae maombi, neno la Mungu, silaha zote za Mungu.
Biblia inasema, lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na Waai, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe. Wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao, pamoja na viriba vikuukuu na mikate iliyoingia koga au vundo, na nguo za magunia na mavazi mengine yaliyokuwa yamerarukararuka. Wakamwambia Joshua, si tumetoka mbali mbali sana, tumetembea mwendo wa siku 3 mpaka kuwafikia hapa. Hii mikate unayoiona wakati tunaitoa kwenye moto, ilipookwa ilikuwa mizuri, lakini kwa sababu ya umbali ndio maana imekuwa hivi. Kwa hiyo akamdanganya Joshua. Joshua akawauliza, ninyi ni watu gani? Mmetoka wapi? Lakini wakasema kwa hila. Ninapofundisha somo hili, nataka nikuambie walitumia lugha laini ambayo pia shetani aliitumia kwa Hawa. Lugha ile ile, ujanja ule ule, roho ile ile ya shetani ilitenda kazi kumdanganya Joshua. Hebu sikiliza ule mstari wa 8. Biblia inasema katika hii sura ya 9 Yoshua mstari wa 8. Nao wakamwendea Yoshua hata Maragoni kule Gilgali. Nao wakamwambia yeye na watu wa Israeli, si tumetoka nchi ya mbali sana, basi kwa hiyo fanyeni agano pamoja nasi. Basi watu wa Israeli wakawaambia hao wa hivi, labda mwakaa kati yetu, nasi tutawezaje kufanya agano nanyi? Nao wakamwambia Yoshua, lugha rahisi mno, lugha nzuri. Nao wakamwambia Yoshua, sisi ni watumishi wako, sisi ni watumishi wako. Yoshua akauliza, ninyi ni nani? Nanyi mwatoka wapi? Nao wakamwambia, sisi watumishi wako. Wako, yani wako wanyenyekevu, very humble. Sisi watumishi wako tutoka nchi iliyo mbali sana. Alafu wakaongeza lugha ya ajabu sana, kwa sababu ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa sisi tumesikia sifa zake na habari ya hayo yote aliyoyafanya huko Misri, na habari ya hayo yote aliyowatenda wale wafalme wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya pili ya Yordani. Maana huyo Sihoni, mfalme wa Heshboni, na huyo Ogu mfalme wa Bashani, namna mlivyowatenda tumeona. Kwa hiyo wazee wetu wametutuma kwamba sisi tuwe watumishi wenu, tufanye mapatano, tuwe watumishi wenu. Kwa hiyo wakapiga lugha rahisi nzuri, tumeona, tumesikia sifa za Bwana Mungu wenu. Sasa sifa mojawapo ya Bwana Mungu wetu ni Mungu anayependa kweli. Wao wanadanganya kwa maneno hayo mazuri, maneno hayo ya kuvutia, kama ambavyo yale matunda katika bustani ya Edeni, Biblia inasema yalikuwa yanapendeza, yanatamanika kwa chakula. Vile vile walisema maneno laini, maneno laini, maneno ya kumchanganya Joshua. Wakatoa, Biblia inasema wakatoa chakula chao, maana walikuwa na chakula tayari. Naposoma somo hili, mpendo wangu, uwe mwangalifu na vyakula. Vyakula vinawaangusha watu. Binti, unaweza ukaangushwa kwa sababu ya chips na soda. Baba, unaweza ukaangushwa kwa sababu ya fedha, mavazi, vitu vinavyovutia. Kwa hiyo wakamshawishi Joshua na wale wazee wa watu wakafanya mapatano. Ninachotaka kukuambia hapa, ule mstari wa 14 ndio natufundisha kuwa makini. Biblia inasema basi hao watu wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana.
Naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na watu wa mkutano wakawapia. Kwanza vyakula viliwashawishi kiasi kwamba hawakumuuliza Mungu tena, kama ambavyo Eva alipoyatazama yale matunda, siku zote alikuwa anayaona, lakini alipohubiriwa na shetani lugha nzuri, hamna, Mungu amewadanganya. Wakati anaambiwa Mungu anawadanganya, akayatazama yale matunda akaona yapendeza kwa macho, yatamanika kwa chakula. Eva akatoa akala. Na hawa wenzetu Waisraeli wakati ule wakatoa vile vyakula walivyokuwa navyo, wasitake shauri kwa Bwana, na Joshua kadhalika. Matokeo yake wakawapia wasiwaue. Biblia inasema mwisho wa siku tatu, mwisho wa siku ya tatu wakagundua watu wale ni majirani zao, wakajilaumu kwa nini wamefanya mapatano. Lakini kwa sababu waliapiana, ikawa ndio imekula kwao. Na jambo hili ndugu zangu, tunakuja kuona ya kwamba linakuja kuwaathiri wana wa Israeli baadaye, vizazi na vizazi. Ilikuwa ni wakati Joshua anaingia Kanaani, wakafanya ya mapatano ambayo hawakumuuliza Mungu, hawakuwa makini katika kumuuliza Mungu. Tunakuja kuona hilo tatizo la mapatano yao linakuja kuwaathiri, maana baadaye Sauli aliamua kuangamiza, na alipoamua kuangamiza, Biblia inasema Mungu alichukizwa, akaleta njaa miaka 3 mfululizo. Kisa na mkasa ni kwa sababu Joshua na wana wa Israeli na wazee wa Israeli siku zao hawakuwa makini walipokuwa wanapatana na hao. Somo letu asubuhi ya leo, uwe makini unapofanya mapatano ya wayo yote. Kwa lugha rahisi, usifanye mapatano bila kumuuliza Mungu, bila kuomba. Kijana au binti, unapopatana na mwenzako kuoana, kumbuka maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali 19:14, Biblia inasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa babaye, lakini mke mwenye busara, lakini mume mwenye busara mtu hupewa na Mungu. Kumbuka maneno hayo. Kumbuka pia, ili Mungu akupe kitu chema, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kumbuka pia anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa hiyo tunapofanya mapatano, ndugu yangu, tunapomaliza somo hili, usijisumbue kwa neno lolote vile. Yaani usijihangaishe kufanya mapatano yoyote kabla hujamwomba Mungu. Mombe Mungu kwanza. Muulize Mungu kwanza, usitumie uzoefu. Hapo unaweza ukaona kiongozi mkubwa Joshua, mtu aliyekuwa anashinda kwenye maombi na Musa. Naweza nikasema labda alitumia uzoefu tu, alitumia uzoefu wa uongozi. Hakusema hili jambo nimwendee tena Mungu nimuulize. Na hii ndio tunafundishwa kama viongozi, tusitumie uzoefu wetu, tusitumie ukomavu wetu katika maisha ya kiroho kwamba tunaweza yote. Hapana, utoshelevu wetu siku zote watoka kwa Bwana. Biblia inasema katika waraka wa pili wa Korinto ule mlango wa 3 mstari wa 5, si kwamba twatosha kufikiria neno lolote kwamba ni letu wenyewe, si kwamba twatosha kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Bwana. Kwa hiyo ni vizuri kumuuliza Mungu tunapofanya mapatano. Siku ya leo unapoianza, usifanye mapatano yoyote bila kumshirikisha Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Uwe makini sana unapofanya mapatano ya wayo yote katika maisha yako. Naomba niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neno hili zuri asubuhi ya leo. Umetukumbusha kutokufanya mapatano au makubaliano ya wayo yote bila kukuuliza wewe. Umetuambia tuwe makini, Joshua na wazee wa Israeli na Waisraeli wote wangekuwa makini katika yale walioyafanya, au wangekuwa makini kabla hawajafanya mapatano na Wagibeoni, wakakuuliza wewe, Bwana, ungewaambia mmedanganywa, watu hao wanawadanganya, msifanye makubaliano nao, msifanye mapatano nao. Lakini kwa sababu hawakuwa makini, jambo hili liliwagharimu. Tusaidie Mungu, tuwe makini tunapofanya mapatano. Jina lako libarikiwe na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Kwa heri, uwe na siku njema.
EAGT.